Mwezi wa 12 au mwezi Disemba ni mwezi ambao wamezaliwa mastaa mbalimbali akiwemo Jay-Z na vile vile Hamisa Mobetto ambaye pia amesherehekea siku yake ya kuzaliwa mwezi huu wa 12. Imekuwa ni birthday ambayo naweza kusema ni ya kipekee kwa sababu ya zawadi ambayo amejizawadia kama kujipongeza kwa kile ambacho amefanikisha hadi sasa. Wajua kwamba huu umekuwa mwaka wenye mafanikio sana kwa Hamisa, kwa maana ya endorsements kadhaa ambazo amekuwa amezipata, na ni mwaka ambao kwa kiasi fulani hivi umekuwa ni scandal free kwake, yani hajasikika sana katika scandal ambazo zilikuwa zikimwandama zaidi katika miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ana kila sababu ya kujipongeza kwa mafanikio hayo, na amejipongeza kwa kishindo kwa kweli, kwa sababu amejizawadia gari kifahari kabisa aina ya Land Rover. Kama ambavyo unajua tena, haters na watu ambao wamekuwa wakimzushia vitu mbalimbali vibaya na nini nini, wamejitokeza na kuanza kuzusha kwamba hiyo sio gari yake, bali ni gari ambayo ameazima tu kushow off na vitu kama hivyo, na wakawa wana share picha ya jamaa ambaye inaonekana ni mtu anayedeal na magari ambayo yupo na hiyo gari. Sasa vyovyote inaweza ikawa huenda yeye ndio aliyemuuzia gari, lakini wao wanasema kwamba hiyo sio gari yake. Sasa amewajibu, na mara nyingi sana sasa hivi Hamisa amekuwa sio wa kuwajibu haters, lakini nadhani hili limekuwa muhimu zaidi kwake kuliaddress, lakini ameliaddress kama ambavyo wao wanavyomzushia, yani kwa dharau vile vile. Ameweka katika Insta story akiandika kwamba msijali, mtakuwa tu sawa, halafu akaweka emoji tatu za kucheka pamoja na kichwa cha msichana anayecheka vile vile. Katika ujumbe mwingine akaandika, halafu na kadri siku zinavyoenda mtazoea. Hakuishia hapo, akaendelea tena akisema hashtag kila mtu ashinde mechi zake, na akamalizia na nyingine akisema hakikisha za mwenzako hazikupi stress. Hili ni jibu moja kwa moja ambalo linawaendea wale ambao wanamzushia, ambao hawaamini kama Hamisa leo hii anaweza kuwa na jeuri ya kumiliki gari aina ya Land Rover. Lakini ndio hivyo jamani, hebu angalieni endorsement ambazo amezipata, kazi ambazo amekuwa akizifanya kwa kipindi chote cha mwaka mmoja. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya makubwa, na ukizingatia kwamba ni msichana, unajua tena kuna ile labda mwanaume amempenda kamuongezea, hayo yanawezekana, au sio? Ni kawaida kabisa. Lakini ukweli tu ni kwamba yeye mwaka huu amefanikiwa sana, ameingiza mkwanja kwa kweli kwa endorsements na deals ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo heshima iende kwake. Kwa wale ambao wamezoea kusema pesa hatuna, basi waseme tu, wajisemee wenyewe kwamba pesa hakuna, lakini sio kwamba wengine pia pesa hawana. Watu wanazo fedha na wanajua namna ya kuzitumia, kama hivyo kununua magari ya kifahari. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na majibu ya Hamisa Mobetto na kile ambacho haters wanakisema? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.